Pendwa msikilizaji wa JEJESON Studio, karibu katika kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi. Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la AGOSTI 20. Somo lisemalo ukamilifu sasa. Hebu na tuombe. Mtakatifu Baba uishiye mbinguni, asante kwa siku nyingine. Tunapokwenda kujadili maneno yako, tunaomba Roho yako awe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Bali ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mathayo 5:48. Mungu alipomtoa mwanawe kwa ulimwengu, alifanya iwezekane kwa wanaume na wanawake kuwa wakamilifu kwa kutumia kila uwezo wa nafsi zao kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Katika Kristo aliwapa utajiri wa neema yake na ujuzi wa mapenzi yake. Kadiri ambavyo wangeyatoa yote yaliyo katika nafsi zao na kujifunza kutembea kwa unyenyekevu, wakimtegemea Mungu kwa ajili ya uongozi, wanadamu wangewezeshwa kutimiza kusudi kuu la Mungu kwa ajili yao. Ukamilifu wa tabia unategemea kile ambacho Kristo yu kwetu. Ikiwa tuna utegemezi wa daima juu ya stahili za Mwokozi wetu na tunatembea katika nyayo zake, tutakuwa kama yeye, safi na bila unajisi. Mwokozi wetu hahitaji mambo yoyote yasiyowezekana kutoka kwa nafsi yoyote. Hatarajii chochote kutoka kwa wanafunzi wake ambacho hayuko tayari kuwapa neema na nguvu za kukitenda. Asingewataka kuwa wakamilifu kama asingekuwa na amri juu ya kila ukamilifu wa neema ya kutoka juu ya wale ambao angewajalia heshima ya juu na takatifu kiasi hicho. Kazi yetu ni kujitahidi kufikia katika mazingira yetu ya utendaji ukamilifu ule ambao Kristo katika maisha yake hapa duniani alifikia katika kila awamu ya tabia. Yeye ndiye mfano wetu. Katika mambo yote tunapaswa kujitahidi kumheshimu Mungu katika tabia. Tunapaswa kutegemea kabisa nguvu ambayo ameahidi kutupatia. Yesu hakudhihirisha sifa zozote na kutumia nguvu zozote ambazo wanadamu hawawezi kuwa nazo kupitia katika imani kwake. Binadamu wake mkamilifu ni ule ambao wafuasi wake wote wanaweza kuwa nao ikiwa watakuwa watiifu kwa Mungu kama yeye alivyokuwa. Mwokozi wetu ni Mwokozi kwa ajili ya ukamilifu wa nafsi yote ya mtu. Yeye si Mungu wa sehemu tu ya kiumbe. Neema ya Kristo hufanya kazi kwa ajili ya nidhamu ya jengo lote la binadamu. Alifanya yote, amekomboa yote. Ameumba akili, nguvu, mwili pia roho. Mshiriki wa tabia ya Mungu na kila kitu ni mali yake aliyoinunua. Ni lazima atumikiwe kwa akili yote, moyo wote, roho yote na nguvu zote.
Ndipo Bwana atakapotukuzwa ndani ya watakatifu wake, hata katika mambo ya kawaida ya duniani ambao wameunganishwa nayo. Utakatifu kwa Bwana utakuwa katika maandishi yaliyoandikwa juu yao. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Ukamilifu Sasa. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa tumeitwa kuwa wakamilifu kama wewe ulivyo mkamilifu. Tunaomba tuitikie wito huo. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi